Tunapoangalia afya ndani ya Biblia, maana maisha ya kiroho hayawezi kufanikiwa kama mtu ako na afya mbovu, pengine mtu mgonjwa hajiwezi, eh? Ndio naona Mungu anasema tufanikiwe katika mambo ya afya, hata afya ya miili yetu iweze kufanikiwa, mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hiyo hebu nisomee Luka 2:52.
Luka 2 inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima
52 inasemaje? Na Yesu Sasa huyu ni Yesu akazidi kuendelea katika moja, hekima, na akazidi kuendelea katika jambo la pili inaitwa kimo,
na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Kwa hiyo afya ni jambo ambalo ni kubwa, lazima uendelee vizuri katika hekima, yani mawazo mwalimu, na katika kimo, yani uwe na mwili ambao hauna magonjwa mwalimu wangu.
Naam.
Alafu jambo la mwisho Biblia inasema lazima tupendeze Mungu na wanadamu. Sasa inaitwa all round health, mwanadamu awe na afya. Na hivyo ndivyo maandiko yanazungumzia kuhusu afya, maana Yesu ndiye kielelezo chetu, akawa ameendelea katika kimo, akawa ameendelea katika hekima. Na Yesu mwenyewe alisema wanadamu tumpende Mungu kwa njia gani, mwalimu wangu?
Naam.
Mathayo 22:37.
Inasema hivi:
Mathayo 22 mstari wa 37, Biblia inasema inatupaswa kumpenda Mungu kwa njia gani? Soma hiyo.
Akamwambia, pende Bwana Mungu wako moyo wako wote.
kwa Jambo la kwanza, unampenda Bwana kwa moyo wako wote, tuende.
Na kwa roho yako yote.
Jambo la pili, tunampenda Bwana kwa roho yako yote
na kwa akili zako zote.
Sasa hapo ndio nataka kuzungumzia, maana lazima tumpende Bwana kwa akili. Unampendaje Bwana kwa akili? Yesu aliendelea kuwa na hekima, mawazo yake yalikuwa sawa. Inamaanisha kuna vile tunaweza kukaa ama kuishi mawazo yetu yasiwe sawa. Hatuwezi kuwa tunampenda Bwana kwa mawazo, akili zetu, kama mawazo hayatakuwa safi na hayatakuwa sawa. Yesu akasema umpende Bwana Mungu wako kwa akili zako. Inamaanisha mwanadamu ameumbwa akiwa na akili za kumpenda Bwana, na kuna vile tunaweza kufanya akili hizo zisimpende Bwana. Kwa hiyo jambo hili ni nzito sana unapoliangalia mwalimu wangu.
Naam.
Sasa hebu nisomee Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wengine husema hivi, haijalishi mambo ya nje, Mungu anatazama kwa undani. Wengine hufikiria hivyo. Wathesalonike wa kwanza 5:23, Biblia inasemaje?
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Mungu wa amani mwenyewe atutakase kabisa, Sasa Biblia inasema nafsi zetu, Jambo la pili inasema roho zetu, Jambo la tatu inataja miili yetu,
nanyi nafsi zenu. na roho zenu, na miili yenu. Muhifadhiwe mwe kamili, bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Twende. Nani? Kwa hivyo Biblia imetaja mwili, imetaja nafsi na imetaja roho. Mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Kwa hivyo Mungu angalii sehemu moja, anaangalia mwili wako, anaangalia nafsi na anaangalia roho yako, maisha ya kiroho na mwili wako vile vile, yaani uwe na afya nzuri. Ndio naona Biblia iko hapa isaidie watu waweze kuelewa ninawezaje kuwa na afya nzuri ili nimpendeze Mungu na nipendeze wanadamu. Mwalimu wangu, tuko pamoja eh?
Naam. Sana.
Ndio unaona Mungu aliwaambia, msoma kwanza Zaburi 100 aya yake ni ya 3.
Zaburi 103. Maandiko yanasema hivi:
Afya za miili yetu. Unaweza tembea hapa Kenyatta ama utembee mahospitali, ndio utaona vile watu ni wagonjwa. Si kwamba amepata ajali kwa barabara, ni mgonjwa afya, aidha amekula vibaya, amekunywa vibaya. Na juzi nimeangalia gazeti ya Nation, serikali ya Kenya inasema na imetoa statistics, watu wengi wanaougua ama watu walio mahospitalini, 80% ya magonjwa ya watu walio mahospitalini si kwa sababu walipata ajali, si kwa sababu ameanguka ama ameteguka, mambo kama hayo, ni kwa sababu ya ulaji na unywaji wake, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa amekuwa mgonjwa kwa sababu ya ulaji na unywaji, ndio amelazwa hapa.
Sasa hebu nisomee Zaburi sura yake ni ya 100 aya yake ni ya 3.
100 aya 3 ama 103 aya.
Sijui 103 aya 3.
Barikiwa.
Barikiwa.
Akusamehe maovu yako yote,
Mungu anasema atatusamehe maovu yetu yote.
akuponya magonjwa yako yote.
Kwa hivyo Mungu ako katika mpango wa kusaidia watu kurejea katika kupona. Lakini ukiangalia dunia ya sasa, kuna watu wameenda kwa madaktari kwa sababu ni wagonjwa. Aidha ako na arthritis, ako na ugonjwa wa kisukari. Mimi ninajua mtu amemeza madawa ya ugonjwa wa kisukari, mwalimu, sasa ni miaka 20 haponi, ama arthritis, magonjwa hii ya magoti, haponi kabisa.
Naam. Mm.
Na unaona daktari anamwambia ikiisha dose kujia hiki.
Ingine.
Hata wewe unafaa kutumia akili. Hii kitu ninameza na inisaidii. Ni nani yako na suluhisho wa mwili wa mwanadamu? Na Yeremia aliandika hivi 46 aya 11, mwalimu wangu. Leo tunaangalia ni kwa nini watu wengi hawaponi, ni kwa nini magonjwa yamekuwa mengi, tunaweza kufanya nini ili tumpendeze Mungu? Mwalimu wangu, hebu soma Yeremia 46 aya 11.
Naam.
Panda.
Panda uende Gileadi,
Sasa Mungu aliwaambia wana Israeli, panda uende Gileadi,
ukatwae zeri,
ukachukue zeri. Zeri kwa Kiingereza inaitwa balm, yaani ni aina ya mumea. Mungu akasema enda uchukue zeri.
e binti Bikira wa Misri.
Ehe, huko ndio kuna dawa ambayo Mungu anasema ndani ya maandiko. Twende.
Unatumia dawa nyingi bure tu,
Watu wengi wanatumia dawa nyingi bure tu.
hupati kupona kamwe.
Unaona, si kwa sababu Mungu hajui, si kwa sababu wanadamu wamepungukiwa, lakini kwa sababu ya kutokuelewa Mungu amesema kitu gani kuhusu magonjwa yanakujaje, wanadamu wanaweza kurejea kwa afya kwa njia gani. Ndio naona dunia sasa imelaaniwa, watu wanameza madawa miaka 20, miaka 15, miaka 80, mtu anaishi na madawa. Unaona saa hii ukianza kupiga watu pension hapa kwa mifuko, utakuta watu wanatembea na madawa. Tena anakwambia daktari alisema nibebe hapo ni sasa.
Dawa.
Shida inaweza kuwa iko wapi? Maana ndani ya Biblia Mungu amezungumza kuhusu afya ya mwanadamu. Mwalimu wangu, 8:23 Yeremia.
Naam. 8:23.
Yeremia sura ya 8 aya 23, Biblia inasemaje?
23 ama 22?
Yeremia
22.
sura ya 8
Inafika 22.
22, soma 22.
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Je, Mungu amerudia, je, hapana zeri kule Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Na Mungu anauliza, je, huko hakuna daktari wa kweli?
Mbona basi
Sasa Mungu anauliza, mbona basi
haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
ya nani? Ndio unaona watu, mtu anatumia dawa nyingi lakini haponi, na unajua daktari hatakwambia, maana ako kwa biashara, yeye ako kwa business, hawezi kukuelezea. Maana kama atakuelezea vile ambavyo Mungu anafanya operation yake ndani ya mwili wa mwanadamu.
Naam.
Mwalimu Daudi alisema Zaburi 139 aya 14. Daudi alisema jambo, kama watu wangeelewa miili yao, wangejua jinsi Mungu alivyowaumba.
100.
Zaburi 139 aya 14.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa
Ehe, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa
kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
na unaona, kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Mungu akawa amemuumba mwanadamu kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Juzi saa hii ukianza kuangalia tathmini ya watu, mwalimu wangu, sijui maida mtihani inakuwaje?
Naam.
Haya, ukianza kuangalia utakuta wanawake wengi, hata wale wanaotembea sasa. Nilikuwa nazungumza na wengine mahali kule Maua, mwalimu, mahali tulikwenda kuhubiri mambo ya afya, wanawake nikakuta wengine wananiambia hivi, mimi niko na shida sana, yule mgeni wa kila mwezi sasa amekaa miaka 6, miezi 6 sijamuona, sijui unanielewa.
Naam. Mm. Naam. Sana.
Tena nikamuuliza hivi, unatembea wewe ni maiti ama ni mtu aliye hai? Na anatembea kabisa, ukimwangalia nje ni mrembo kabisa, lakini mgeni wa kila mwezi hakuji. Amekawia miezi ngapi?
6.
Huyo ni mrembo mgonjwa ukiangalia.
Mgonjwa. Maana Mungu alimuumba kila mwezi mgeni aje, lakini yeye hajamuona miezi 6 na ananiambia sasa niko mwezi wa 7.
Aje.
Haya. Ukimwangalia nje ni mrembo kabisa, tena unaona wanaume wanamwangalia. Lakini ako na kasoro. Unajua hata Naamani alikuwa kiongozi mkubwa wa jeshi. Biblia inasema lakini alikuwa na ukoma. Lakini alikuwa na ukoma. Kiongozi wa jeshi. Lakini alikuwa na ukoma. Unaweza kuwa wewe ni mrembo nje, lakini wewe ni mrembo mgonjwa, maana uko na kasoro nyingi kwa mwili. Kwanza kitu ambacho kinaletea watu wengi magonjwa kama hayo, 15:26 Kutoka, anza safari.
15.
26 Kutoka,
Inasema Exodus.
Exodus 15. Tumerejea katika uwanja huu kwa sababu huenda Mungu alipanga tuhubiri hapa mwezi huu wote.
Ni kweli.
Haya, 15:26 Kutoka.
Akawaambia kwamba
Mungu akawaambia wana wa Israeli kwamba
utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
twende soma. Hivyo na tukifanya hivyo, mimi nini ya kwa nini?
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Unaona, Mungu anasema tusikie vile anavyosema. Hawezi kuachilia magonjwa ya Misri. Nilikuta Wakristo wengine wakiimba, mwalimu, Misri mimi sitarudi, Misri mimi, na ni mgonjwa ako na arthritis.
Naam.
Saa hiyo anasema hatarudi na saa hiyo ako na blood pressure.
Misri.
Saa hiyo unashangaa. Mkristo hafai kuwa na magonjwa kama hayo, blood pressure, arthritis, ugonjwa wa kisukari, diabetes. Kwanza wacha nikuzungumzie kuhusu ugonjwa wa kisukari, mwalimu wangu.
Sawa.
Wacha tuingie gia namba 2.
Ndio.
Ugonjwa, maana haya magonjwa ni mengi na zinaitwa judgments, mwalimu, zinaitwa laana ya Mungu.
Ndio.
Mungu ameachilia duniani na ni kwa sababu ya wanadamu. Rudia Isaia 24 aya yake ni 4 na 5.
Isaya 24
Soma mstari wa 4 na 5.
inasema hivi:
Kwa nini magonjwa yako dunia hii? Twende.
dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Dunia inaomboleza. Twende. Tupe habari. Soma. Hata mapresident wako hapo.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena na nani? Ni sisi ambao tunaikaa dunia ndio tumeitia unajisi. Kwa njia gani?
kwa maana wameziasi sheria,
Wamekataa sheria za Mungu.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Alafu ndio sababu
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
alafu kwanza watu wajipange, coronavirus inakuja kwa haraka, watu waanze kujipanga. Watu waanze kujipanga Kenya hii.
Sana.
Watu wajipange. Kama wewe uombangi asubuhi ukitoka unatoka kama paka, ama unaona mtu akifungulia kuku zake zinaenda kama zimeanza kukula.
Naam.
Unajua watu wanaishi maisha ya fani katika nyumba zao hapa. Mtu anaamka asubuhi anarusha mablanketi. Pwa! Ametoka kama kuku amefunguliwa. Chua, ameingia kwa magari yake anaenda. Hata hawaombi. Watu ukianza kuulizia watu haweki ibada ya asubuhi na jioni kwa nyumbani. Sisi hatuwezi kutoka kwa nyumba hivyo hivyo, lazima tuombe asubuhi na familia.
Naam.
Napiga magoti, tunaimba nyimbo za sifa, tunasoma Biblia, tunaomba. Jioni tukirudi, mke wangu ananigojea na watoto na mtumishi, tunaimba, tunasoma Biblia, tunapiga magoti, tunashukuru Mungu, alafu tunalala. Watu wanatoka kama kuku na kunguru kwa nyumba. Mama nani? Uliamka saa ngapi? Hata hajui familia yake. Sasa Mungu ameachilia magonjwa na ameachilia majanga. Magonjwa, dunia, watu wamekataa sheria za Mungu. Mwalimu wangu, hebu tuangalie Nyakati wa Kwanza 17:14.
Naam. Nyakati
Nyakati.
wa kwanza
Angalieni sasa msikie Nyakati wa Kwanza 7:13.
7:13 anasema hivi: wana wa Naftali.
Mungu anasemaje? Twende. Nyakati wa pili basi.
Nyakati wa pili
Hiyo ndio nzuri.
7:13.
Nataka nikuonyeshe watu wengi hata wale wa Kristo wako na blood pressure, Wako na arthritis na gauti, wako na kansa na wanasema Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Atasifiwa kivipi? Na unameza madawa na hauponi. Wewe vipi? Huyo sio Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia hajasema uishi na arthritis ama blood pressure. Hakuna, hiyo ni uongo wa dunia. Ukitaka tukufundisha, tutakufundisha. Na nikwambie vile Mungu analeta uponyaji. Wacha vile watu wameamini, watu wa dunia. Mungu wa hii Biblia, mwalimu inua Biblia tu.
Hii hapa.
Huyu Mungu aliyeandika hii Biblia hajawahi kukusudia Mkristo mwaminifu aishi miaka 6 na blood pressure. Hajakusudia. Singoje usikie. Hakuna, hiyo ni uongo. Maheni uongo. Mwalimu soma andiko kwanza.
7:13. Nyakati wa pili.
Second Chronicles, twende.
Nikizifunga mbingu.
Kwanza Mungu anasema anaweza kufunga mbingu
isiwe mvua tena.
Kiangazi kinatembea tembea. Na nikakwambia hivi, hakuna mahali ambapo kwa Biblia mvua imewahi kuua watu kando na wakati wa Nuhu. Inakuanga mibaraka. Saa hii kinyesha inaenda na kuku, mifugo, kila kitu. Watu wanaenda huko Kisumu. Ile njia ya kutembea ukienda airport pande huu.
Naam.
Angalia kulinyesha juzi, tulikuwa tunapita hapo na watumishi. Kumenyesha mvua mpaka manyumba imefunikwa. Wai serikali tafadhali. Na mvua inafaa kuwa mibaraka. Hiyo inaitwa mapigo ya Mungu. Mungu anaachilia mapigo, mvua inafaa kuwa mibaraka. Na nitakwambia ni kwa nini. Ni kwa sababu watu wameasi Mungu. Hebu soma hiyo. Mungu anasema nikizifunga mbingu
isiwe mvua.
Ehe.
Tena nikiamuru nzige.
Ati Mungu anaweza kuamuru nini?
Nzige.
Twende.
Kula nchi.
Mungu anaweza kuamuru locust. Kwani Kenya hii saa hii tunaliwa na nini?
Wamejaa.
Tunaliwa na nini saa hii?
Nzige.
Wanapiga mpaka tear gas ya ikufi na kondoa macho. Tear gas inapigwa nzige haiendi. Hiyo ni Mungu ameleta. Niliona wakirusha matia gas nzige, wenda enda enda, nzige inapiga round hapo kwa tear gas inarudi hapo. Imeanza kukula na huko saa hii imefika hapa Embu.
Murang'a.
Hapa Murang'a inakuja ikikula.
Zimepita saa ziko Narok.
Zinakuja nzige. Hiyo inaitwa pigo ya Mungu. Kwa sababu watu wa nchi wameasi Biblia hii. Watu wanaenda kanisa 80% wameasi Mungu. Hata viongozi wa dini wamekataa hii Biblia. Wanaenda kukaa na rais. Wewe uliona pastor mgani hapa anaenda kuambia rais dhambi zake Kenya hii? Uliona wapi? Wapi? Sio wanahubiri kwa TV, uliona wapi? Akikwambia hapa umekosea. Vile Yohana Mbatizaji alifanya. Akamwambia naibu wa rais, hii ni dhambi, wewe waachana na hii. Aende jaribu aone. Ndio unaona Biblia inasema sasa Mungu ni kuachilia mapigo. Anaachilia mapigo. Anaachilia mapigo. Hata nabii Owuor mwenye anadai nabii wa Mungu. Uliwahi sikia akiambia rais dhambi zake wapi? Athubutu aone. Soma mwalimu wangu.
Hawezi thubutu.
Twende maandiko.
Inasema tena nikiamuru nzige kula nchi,
Ehe. Mungu anasema anaweza kuamuru nzige ile nchi,
au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Mungu anaweza kuleta tauni. Tauni ni mambo ambayo yanawatesa wanadamu, aidha magonjwa, ama inakuwa ni kiangazi, ama inakuwa ni mambo fulani fulani ambayo wanadamu wanapata dhiki kwayo. Twende.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ehe. Watu wanaoitwa kwa jina la Mungu
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso,
waombe, si kumtafuta ati wanafanya wanamuita, wamtafute kwa Biblia hii. Twende.
na kuziacha njia zao mbaya,
Waachane na njia mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ehe. Kisha alafu hata nchi yetu kunakuwa na prayers kila siku wanaweka kule Uhuru Park.
Naam,
Alafu analeta muhindi hapo, muhindi anaomba. Muislamu analetwa anaomba Mungu wake Allah.
hatari sana.
Alafu viongozi wa WCC wanaletwa, hao pia wanaomba. Hebu niulizeni, ni wapi ulisikia Elijah na manabii wa Baali wameunganisha madhabahu? Ni wapi? Wapi waliunganisha? Waliwahi kuunganisha wapi kwa Biblia? Elijah alitengeneza madhabahu ya Mungu maana alijua ibada hiyo ingine ni ya uongo. Ati prayer day. Prayer day unaomba na Muislamu. Muislamu anaomba kitu gani? Unaona Wakristo wanasema amen. Nini wewe? Unasema nini? Na hao ni viongozi wa dini ati interdenominational prayer. Niliona siku nyingine Viongozi fulani wale elders wa Kimasai pia niliwaona pale wanakuja kuomba, wanataja taja ibada za kwao.
Naam. Yaani Muislamu anaomba na watu hawajui anasema nini.
Baadaye
Allahumma arina haka haka warzuqna tibaa.
amen.
Mkristo anasema amen. Wa batila batila warzuqna tinaba.
Amen.
Hajui anaambiwa nini, yani kusema amen.
Kazi yake.
Hatari sana.
Alafu unataka kuniambia Mungu asikie? Wewe. Hawezi. Haiwezekani. Lazima tufuate maandiko. There is only one way to heaven. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Full stop.
Ndio.
Mambo mengine tunaweka kando. Mpaka viongozi wa dini watakapotambua hiyo. Yesu ni njia, kweli na uzima, hakuna kitu kingine. Na waongee kwa kamera, si waseme Biblia ndiyo msingi wa imani hii. Wanataka kuniambia Muislamu atatoaje maombi mahali wa Kristo wamejaa? Na Qur'ani inasema Yesu hakufa kwa msalaba, sura ya 157 inasema inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakini shubiha lahum.
Isa wa masalabuhu.
Yesu hakukufa wala hakusulubiwa.
Hakusulubiwa.
Sasa ni maombi gani inaenda kutoa hapo? Tunasema amen. Si unaona hata sisi tumeingiwa na wazimu. Sasa haiwezekani. Ndio unaona Biblia inasema hivi, Mungu anaweza kuleta tauni, anaweza kuamuru nzige zile nchi. Mungu anaweza kuachilia magonjwa. Hey, kwa sababu watu wamemtenda Mungu dhambi. Unaona? Saa hii ukienda makanisa ya saa hii, unaona watu wanavaa vile wanataka. Wewe ngojea utaona Sunday ndio utaona. Sikuna mtu anavaa vile anataka. Pastor Mugani anasema wanawake msivae longi kwa kanisa. Mugani. Ndio niambie kama ni Ng'ang'a anasemaga. Pastor Mugani saa hii ataambia wanawake msivae miniskirt saa hii kwa kanisa ni yumi. Dhambi zimejaa katika nchi. Zimeanza na wakuu wa dini, wakuu wa serikali, ziko kila mahali. Sasa Mungu anaangalia anasema wacha tuachilie nzige. Itakula hata ukipigia tia gasi na kukondolea macho. Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni kitu kinamchukiza Mungu. Dhambi. Watu wanakula vile wanataka. Unaona Mkristo anatembea tembea, Mkristo. Mimi sizungumzii watu waendi kanisani, wa Kristo. Hamuoni huko wakati hipo wanavamia mashamba ya watu kule Meru na maua.
Naam.
Alafu watu wa hiyo kiboma wanaua hipo. Nini inafanyika kwa hiyo kijiji?
Wanasherehekea
Si wanasherehekea nyama. Nyama ya nini?
ya hippopotamus
Unaona, na Mungu anaangalia. Watu wanakula hipo, crocodile wanakula, wamekuwa wa China.
ama ndovu.
Hata ndovu si wanakula. Saa hii niwaulizeni swali. Uliwahi kusikia juzi gari ya kwenda Kisumu mwalimu imeanguka pale chini?
Hey.
Pale ukishapita Moreni ukienda chini, gari imetoka country bus hapa.
Naam.
Watu wamejaa abiria mpaka kule, imeanguka, watu wamekufa. Niwaulize swali, ni wapi ulisikia lori imebeba ng'ombe ilianguka? Hapa. Wapi ulisikia lori ya ng'ombe imekuwa inaenda na ng'ombe ikaanguka, ng'ombe zikakufa? Ulisikia wapi? Nani alisikia? Uasi umekuwa mwingi. Mungu akasema watu kama hawatatubu na wamjue Yesu kama njia, kweli na uzima, basi mapigo ya Mungu yataendelea kuwa juu ya nchi. Mwalimu wangu unanielewa?
Sana.
Sasa Mungu ameachilia magonjwa na magonjwa ni mengi. Sasa magonjwa yamekuwa mengi, kuna arthritis, kuna gout, kuna blood pressure. Mwalimu wangu 3:17 Walawi.
Naam. 3:17.
Walawi tuingie kukurukakara. Haya. 3:17 Walawi. Wapendwa, Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu si njia tu. Yesu anataka uelewe ukweli kumuhusu. Soma hiyo.
Neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Neno hili wape gane wala Mungu akasema wanadamu msikule damu wala mafuta Unaona, hii ndio kizazi watu wanaenda maziko ya watoto.
kabisa.
Unajua kabla ya Nuhu hakuna baba aliyemzika mtoto wake, hakuna. Hii ndio kizazi tunaenda mazishi ya watoto. Na tunaenda mazishi ya watu ambao ni wachanga kutuliko. Inaitwa laana ya Mungu.
Enda usome Biblia. Hakuna mtu aliyewahi mtoto wake kwa Biblia, hakuna. Na ndio Biblia ikasema, wacha nikupatie mifano. Mwalimu, Mhubiri sura yake ni ya 5 aya yake ni ya 17 kama sijakosea.
Mhubiri 5.
5:17.
Inasema Ecclesiastes 5:17. Biblia inasema
Watu zamani waliishi miaka nyingi. Hakuna mtoto aliyetangulia kufa mbele ya baba yake, hakuna. Ati kwa sababu alikuwa mgonjwa. Soma sikie.
5:17.
Twende.
Siku zake zote.
10:17.
10:17.
Mwalimu, kuna andiko linanipotea. Mbona ufe kabla?
Inasema heri kwako,
Mhubiri. Hata hiyo ni nzuri. Kuna andiko la Mhubiri 15:7, 5:7 inasemaje? Lazima tuipate hiyo.
maana ndivyo ilivyo katika habari ya wingi wa ndoto
Soma tu.
na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu, ujapokuwa unaona.
Nimeona ni 7:17.
7:17.
Hakuna mtu anafaa kukufa kabla ya wakati wake. Sikia Biblia.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako,
Wala twende kabla. Kwa hivyo Biblia inasema mtu hafai kufa kabla.
ya wakati wake.
Wacha nikupatie mfano watu waliokufa zamani kama Yakobo mwalimu.
Naam.
Unajua Biblia inasema Yakobo alikufa aje? Ni tofauti na vile watu wanakufa saa hii.
Naam.
Ni Mwanzo 49 aya ya mwisho. Wacha nikupatie mfano ndani ya Biblia, alafu nikuonyeshe vile watu kufa saa hii. Sijui ni ya mwisho. Yakobo baada ya kuwazungumzia wale vijana wake, mwalimu wangu.
Inasema 33.
Twende.
Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe,
Basi Yakobo, hebu angalia vile huyo mtu anakufa. Alipokwisha kuagiza wanawe, akafanyeje?
akakunja miguu yake kitandani, kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na watu wake.
Akakunja miguu yake wapi? Kisha akafanyeje? Na huyo jamaa alikufa kwa amani, si kama leo. Hata Moi tulimzika juzi, alikufaje? Mtu anakufa akiwa na uchungu mwingi sana kwa mwili yote. Wewe enda hapa Kenyatta uone vile watu wanakufa. Anazima. Kwa sababu gani? Anakufa na magonjwa. Hadi mama yako alikufa tulimzika nini? Pressure ilimuua. Pressure ni ugonjwa wa kula na kunywa. Na usilaumu watu, tunalaumu wachungaji wa makanisa. Mwalimu wangu.
Naam.
22:26 Ezekiel.
22:26.
Mungu analaumu viongozi wa dini kwa kutowafundisha watu kupambanua kati ya vyakula na vitu ambavyo si chakula. Unaona Wakristo wengi wanakufa pressure, diabetes, ugonjwa wa kisukari, arthritis, cancer. Na unajua kansa ilikuwa Misri. Ndakusomea saa hii kansa, homa ilikuwa Misri, mwalimu wangu.
Naam.
Tunasoma kwa Biblia saa hii eh.
Naam.
Haya, soma hiyo.
Makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Makuhani wake kwanza wao ndio wamealifu sheria ya Mungu. Soma.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
Twende. Makuhani ama viongozi wa dini hawajaweka tofauti kati ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
tena na unaona Mkristo anakula nguruwe anasema Yesu ni Bwana, hakufundishwa. Soma.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu.
Nao viongozi hao unaona, kando na kutowafundisha watu kukula, unaona hata wachungaji wengi wanakula nguruwe, anakula bata, anakula sungura, wanakula mafuta, wanakula vya, tena wanakunywa mpaka soda. Hiyo na mchungaji akitoka kuhubiri anaenda kukunywa soda ya Coca-Cola. Sasa huyo hawezi kuhubiri kwa muda mrefu, kwa sababu atakuwa na blood pressure, atakuwa na magonjwa ya Misri. Hawezi kumtukuza Mungu katika mwili wake. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu, mwalimu wangu.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 6:19. Utakuwa na magonjwa.
Mtu mgonjwa hawezi kumpendeza Mungu. Magonjwa sio mpango wa Mungu. Alafu turudi tuangalie hiki kizazi, kama watu wangetii Mungu watoto wangeishi miaka ngapi? Haya, soma andiko.
Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Nini? Twende. Soma. Soma. Si Mwingine anasema ni mwili wangu, my body, my body. Si yako. Soma maandiko.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Muli Basi
Sasa basi, tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Biblia inasema tumtukuze Mungu katika Ndio naona wanawake, haitupaswi kuchora miili yetu, haitupaswi kufanya face painting, haitupaswi kufanya mambo kama hayo, haitupaswi kukula vyakula ambavyo vinaleta madhara ndani ya mwili huu, maana si mali yetu, mwalimu wangu, na Mungu atatuuliza, mwalimu wangu.
miili yetu. Naam.
Na ndio naona kama wale Waisraeli wangetii Mungu, mtoto angeishi miaka ngapi? Mfano 66:20 kitabu cha Isaia. Wacha nikupigie hesabu. Zamani watu waliishi miaka 900 na kitu, 800. Methusela miaka 969. Wakati wa gharika Nuhu watu wakapunguziwa miaka, maana Mungu aliwapatia chakula cha nyama. Alijua chakula na damu na mafuta. Si waulize hata saa hii. Mtu akienda kwa butchery si anachagua mahali kuna mafuta. Maisha ya mwanadamu ikaenda 120. Saa hii ni 120. Hata Moi alijaribu hakufikisha. Alijaribu hapo. Hapo kusikia Gideon akisema huyo kumtenganisha na nyama ilikuwa ni ngumu. Hapo kusikia. Hawezi kufika huko. Maana iko na damu na iko na mafuta na hawatoi. 65:20 ya Isaia.
Inasema
Mungu twende.
Hata kuwapo tena mtoto.
Mungu aliahidi hata kuwepo tena mtoto Soma.
wa siku chache. Wala mzee asiyetimia siku zake.
Alafu Mungu alitaahidi ya kwamba kama wangetii mtoto
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Na leo hiyo Mungu alikuwa ameahidi kama watu wangeendelea na maisha ya Nuhu na wakati ule mwingine, mtu mzima ako na miaka 900 na kitu, mtoto angefikisha 100. Si kama saa hii watu wamekula, wamekula. Unamuuliza nani, unakula nini hiyo? Niliona ikiuzwa na hapo ni sausage, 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 sausage zote ni nguruwe, kaba yote ni ya nguruwe. Siwaulize wale wanauza nguruwe tupu. Watu wamekula. Unasikia, oh, nasikiaga kizungu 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 kizungu. Kwa nini usikiage Kiswahili? Anasikiaga kizunguzungu. Anasikia ni kama damu inakatika, haipigi vizuri. Akienda hospitali anapatikana hako na pressure. Na unajua daktari hata kuambia usikulange nguruwe, iko na mafuta nyingi. Ama usikunywe soda ya Coca-Cola hii vitu watu wanapenda hapa. Ingine ilitokea juzi inaitwa Afya. No, afya, afya. Ulisoma ingredients mwisho lini? Hata kuambia maana yako kwa biashara. Sasa akikwambia uachane nao upone, pesa atatoa wapi? Si upige hesabu. Ndio unaona dunia imelaaniwa. Mungu ameachilia laana. Sasa mtoto angekufa na miaka 100, mtu mzima angekuwa na ngapi? Ndio unaona kwa sababu ya kula na kunywa vibaya, miaka ikaendelea kupungua. Saa hii unaona mtu anakaa pale chini, anakaa vizuri. Akianza kusimama unasikia oh, ta, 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 kama mlango ya pickup, ako na arthritis. Magoti imetoka mapema. Kwa nini? Anakula, mwalimu wangu.
Naam.
Anakula vitu ambavyo Biblia imekataa. Sasa ni mgonjwa. Unasikia oi, ikiwa ni mapenzi ya Mungu nitaendelea kuishi. Mungu mapenzi yake ni uishi. Na utaishi kama umejua vile ambavyo anataka. Mtu mwingine akachukuliwa akapelekwa India kufanyiwa matibabu ya kansa. Walikuwa ni watu wa kanisa wanamchangia.
Naam.
Watu wa kanisa wanachangia pasta, anaenda India. Pasta amepatikana na kansa. Sasa alipofanyiwa upasuaji kule akakaakaa, akawezwa, akakufa. Unajua alirudi kwa gunia. Goods with no value inaandikwa. Pasta.
Sasa aliporudi watu wakaenda kuomboleza pasta, kwa nini Mungu umemchukua? Na tena huwa hatuna akili hapo. Amekufa kansa, tunasema ni Mungu amemchukua. Kwani kama ni Mungu anamchukua, singemchukua kama Enoko? Kwa nini amuue tena amchukue, awaache na machozi? Si Mungu angetuita kwa uwanja aseme ndio huyo ninamchukua, aende na magari kama Elijah. Mungu achukuangi watu kwa kukufa. Nema heni, hiyo ni uongo wa watu. Sasa alipokuja unaona hata kwa magazeti wanatuandikia, oh, alikufa na ugonjwa wa blood pressure, tulikupenda zaidi, tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Kwani Mungu akipenda watu huwa anawaita. Na mimi ninasema hivi, kama mtu akikufa ni Mungu huwa anamchukua na anamuita. Ile siku nitakufa hapa, alafu nifike pale mbinguni, niangalie duniani na nione mwanaume mwingine akiingia kwangu, hiyo ndio siku Mungu ataona cha mtema kuni. Kama huwa wana mwalimu, sijui unanielewa.
Naam.
Maana lazima nimuulize, kwa nini ulinichukua ndio mwanaume mwingine aende kwangu? Kwa nini? Si uniambie. Sasa hiyo yote ni uongo wa wanadamu. Mtu anakufa pombe, pombe inamuua. Wanasema ni Mungu alimuita, promotion to glory, kama ile ya kazi. Ati ulikuwa unafagia, umekuwa promoted, sasa wewe ni mtu wa ofisi, secretary, promotion. Mtu amekufa na magonjwa, wanasema amekuwa promoted. Kama vile Wahindi wanafundisha. Wahindi wanafundisha ukikufa umekuwa promoted, utarudi kama paka ama ng'ombe ama mbuzi. Ndio wanafundisha katika vitabu vyao. Kwa hivyo mambo ya afya ni mambo makubwa, na Mungu anataka watu wawe na afya mzuri. Mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 10:31, tuingie kipindi cha maswali.
Naam. Wakorintho ni wa kwanza.
10:31.
Maandiko pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje mwalimu wangu?
31.
Twende.
Basi mlapo
Biblia inasema basi mlapo au mnapokunywa afya ama soda
au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Usikunywe tu, angalia kama itatukuza Mungu. Angalia kama itakuletea magonjwa ama itakuletea chakula. Ni nini mwalimu wangu? Mungu alipoangalia dunia akaona watu hutoa pesa nyingi kununua vitu ambavyo si chakula. Isaia 55. Watu huwa wanatoa pesa. Hata wakiingia kwenye supermarkets, watu unaona, juzi ninatembea pale mwalimu wangu.
Naam.
Ninaona mtu amebeba tray mzima, tray kubwa hii ya gari. Nikaanza kuangalia hapa, sikuona chakula hata moja, lakini analipa, anatoa pesa. Mimi nilipoangalia nikasema, oh, vijana wangu wanaangalia wanasema, ai, dadi huyu mtu anaenda kulipia hivi vitu yote. Yeye anadhania ni chakula.
Ni chakula.
Isaia 55 aya yake ya pili, Biblia inasema,
kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Kwa nini unatoa pesa kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha.
Sigara hauwezi kushiba sigara. Bado utaendea ugali na maharagwe na umevuta sigara, si chakula. Usitoe pesa kwa ajili ya kitu ambacho si Mungu atakuuliza hiyo pesa ulifanyia kazi gani?
chakula.
Ndio naona maandiko yanasema usitoe pesa kununua kitu ambacho si chakula. Sasa hii wanauzia watoto hapa hii vitu inakaa kama tubes, mwalimu wangu, huo huo hii.
Naam.
Ya rangi za yellow, green, purple ziko kwa juala. Mtoto anakula kula hiyo bwana, kwenda choo inakuwa mtihani. Nitawaambia. Hata watu wazima saa hii kuna wale wanakula wako na constipation. Mwalimu wangu.
Naam.
Mlipokuwa high school ama primary.
Naam.
Mwalimu wa shule alipowaambia mweke chart kwa ukuta.
Naam.
Mlikuwa mnatumia unga wa ngano wa white ama wa brown?
Wa white.
Na ukitumia brown itashika?
Haiwezi shika.
Haiwezi kushika. Hiyo ndiyo chakula, haiwezi kukushika ndani ya tumbo. Haiwezi. Sasa unga mweupe umefanyiwa sifting. Wameondoa chembe chembe nyingi. Ndio unaona mtu akikula, yule amezoea kukula chakula kama hizo. Sukari nyeupe, unga nyeupe, mkate nyeupe, chapati nyeupe, ugali nyeupe, na unaona vile wana advertise kwa TV. Soko ugali. Kana kwamba iko na kitu. Ukizoea kukula hiyo, Unaweza kuwa na constipation, chakula ye. Ndio unaona ukienda kwa choo unakaa dakika 30. Baba Otieno, uko wapi? Niko kwa choo. Unashikilia mpaka mlango. Haitoki. Haitoki. Inaitwa constipation. Yaani imekamatana. Saa hii ukitaka kujua constipation, wewe umewahi kuona watu wanakatwa, wanaenda operation ya inaitwa nini? Inaitwa food pipe, eh?
Naam.
Saa hii ukienda North Eastern, enda uone vile Waislamu kule na Waria huko, Waria. Waria wamekatwa hizi, wanawekewa ya plastic. Kwa maana alikuwa na constipation, amekula mchele nyeupe sana. Akienda kwa choo mpaka inafika mahali akienda kwa choo akifanya pua, anatoa mpaka matumbo yake nje. Hujaienda kwa choo za kanjo hizi uone kwa ukuta zimepakwa. Unashangaa ni nani? Kwani mtu alikuwa vita hapa? Ah ah. Huo ni ugonjwa sahihi huko, na asilimia kubwa ya watu wako nayo. Saa hii anarudisha na vidole. Alafu anapaka. Mwalimu wangu, tumeingia gia ya pili, sijui unanielewa ama unaonaje?
Sana mwalimu. Ah, ndio hivyo hivyo.
Si huo ugonjwa unaitwa nini? Jina limenitoka. Limekula watu sana hapa. Kwa sababu ya kula vitu nyeupe. Alidanganywa kwa TV ati soko ugali ndio unga mzuri grade 1. Yaani hiyo unga haina chochote kwa mwili, inajaza tumbo tu. Lakini haikusaidii ndani ya mwili, inaitwa grade 1. Ndio unaona wale wanaishi sehemu ambazo wanakula mchele nyeupe sana, wako na ugonjwa huo sana unaitwa
Kwani H. pylori?
Wachana H. pylori, hiyo nyingine. Kuna ingine ugonjwa hii. Mtu anaenda kwa choo anatoa, anarudisha na vidole. Kama hujawahi kuona watu wagonjwa, juzi kwa ofisi fulani ya serikali hapa juu, mwalimu wangu, sijui nani ako na swali anaweza kukaa pale aniulize. Juzi hapa jamaa mmoja amekuja na gari kubwa hii Land Cruiser mguu size hii.
Naam.
Amekuja kuona mtumishi mwingine pale anafanya kazi. Akapaki hapo chini. Jamaa kibonge hivi amevaa suti, akaingia juu akaanza kupiga story. Dakika ngapi? 30?
30.
Wacha ifike saa ya kuamka ati anaenda. Jamaa alipoamka kiti yote ilikuwa na maji. Mwanaume ako na pesa lakini afya yake imeenda. Anamwambia, hey, usijali, hii ni ile mambo ya wanaume, usijali. Ai! Ana breki ilipotea. Ile breki. Anatoa mkojo kama mtoto mdogo na ako na pesa. Wewe enda Nairobi Hospital hapo uone wakuu wa kiserikali vile wanakufa magonjwa. Saa hii wamelala hapo. Wako na pesa na hawezi kujitibu. Kwa sababu walidanganywa unaweza kukula vile unataka. Lakini Mungu anasema kula hivi na kunywa hii. Yeye ako na pesa, ako na medical cover, ataenda India. Wewe jaribu kukula, tutakusikia hapa tukule githeri kwa mazishi yako. Alafu pastor akuja kudanganya watu umeenda mbinguni. Kumbe unangojea hukumu. Kwa hivyo mwili wako ni hekalu. Tumtukuze Mungu katika miili yetu. Haya, kipindi cha maswali. Swali lolote. Nani yako na swali? Unaweza kuweka pale swali. Tuingie kipindi cha maswali. Kwa muda mchache maswali katika mada yoyote ambayo umesikia katika uwanja huu. Swali. Kipindi cha maswali. Owuor ni nabii wa uongo. Muhammad si nabii wa kweli. Ibada ya Mungu ni ya siku ya Jumamosi, Sabato ya Biblia, sio Jumapili. Watu wakifa hawaendi mbinguni. Wanawake hawafai kupaswa kuvaa trouser na miniskirt. Sheria za Mungu na neema zinaambatana pamoja, maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Ubatizo wa kweli ndio maji mengi. Haya, tunaingia katika kipindi cha maswali. Yeyote aliye na swali anaweza kuuliza swali katika mafundisho tuliyofundisha. Kumbukeni ya kwamba tungefaa kwenda kuhubiri pale juu, lakini huenda Mungu alipanga tumalizie hapa mpaka mipango fulani fulani iweze kufanyika pale vizuri. Kwa hivyo Mungu abarikiwe sana. Nani yako uko na swali? Hujambo?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natumai wewe ni Mkristo eh? Haya, tumefundisha mambo mengi. Nilikuona hata jana pale, Mungu akubariki, ndio uliuliza swali eh?
Mimi naitwa mtumishi Frank Onyango, ninampenda Yesu, ni Bwana na ni mkombozi, ni njia, kweli na uzima.
Amen.
Amina. Na wewe unaitwa nani?
Maureen Ann.
Maureen Ann.
Yes.
Uko na swali gani ambayo ungependa kuuliza watu waweze kufaidika ndani ya Biblia?
I want you to explain for me. Chakula zinazifai tukule, but kwa in New Testament, the new covenant with God, alisema we can eat all nasema flesh, eh? Kwa hiari yako.
Umekumbuka?
Bora isikudhuru maisha.
Umekumbuka hiyo basi?
Na nimesahau, but iko nasema you can eat.
All flesh. All flesh.
Yeah.
Hata nguruwe.
Yeah, you can eat, but bora isikudhuru.
Oh. Unajua nguruwe ako na wadudu wanaitwa pork tapeworms, eh? Wanakaa katika ubongo wa mwanadamu. Wanakaa hapa, huwa wanaishi kwa ubongo wa mwanadamu. Pork tapeworms, eh? Ni wabaya sana. Wameletea wanadamu shida sana. Huyo anakaa kudhuru ama anakaa kwa sawa?
Unajua Mungu kusema bora ikudhuru. Ha?
Yeah.
Sasa bora ikudhuru.
Sawa.
Sasa hautajua vile, na nilikuwa nataka uexplain hivyo because hakuna wenye wanajua kama mimi.
Haya, asante. Kwanza nashukuru sana kwa hilo swali. Hebu mpatie tusome andiko moja ndani ya Biblia. Soma ile andiko tulisoma jana, mwalimu wangu.
Naam.
La kwanza katika Agano Jipya hata mitume kuna vitu ambavyo walikanya watu wasije wakatumia, eh? Matendo ya Mitume 15:20 mfano.
Matendo
ya Mitume 15:20 Alafu tungeomba mwenye gari KAS kama angetusikia au barikiwa sana.
inasema hivi.
Soma hiyo.
Bali 15:20. Bali tuwaandikie kwamba
kanisa la Yerusalemu iliwabidi waandikie mitume walioamini ya kwamba na nini?
wajiepushe Na unajisi,
wajiepushe na unajisi
wa sanamu na uasherati Na nyama zilizosongolewa.
na nini? Nyama zilizosongolewa, strangled meat. Unaona mtu ana time time, ana time time, ana time time mnyama ama kuku. Unaona vile watu wanachinja kuku leo. Anachukua kuku anazungusha kichwa. Kuku analia mara moja. Kwa nyama zilizosongolewa
na damu.
Na damu. Kwa hivyo even in the New Testament Biblia inasema Wakristo wajiepushe na damu na nyama zilizosongolewa, strangled, eh? Strangled. Unaona wengine wanachukua juala anaweka kwa kichwa ya nguruwe. Haya, alafu anafunga, wanaanza kuangalia wakicheka mpaka inakufa. Ama kuku ama bata. Kuna watu wanatumia hizo mbinu, eh? Mungu amekataa. Haya. Sasa hizi nyama hata kama zinakubaliwa, zikubaliwe kwa msingi gani? Sasa soma andiko la jana, Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 2.
Timotheo wa kwanza.
Mwalimu upaze sauti, sijui inakuwaje.
4 mstari wa 2. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, Wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe,
Twende. Wanawazuia watu wasioe,
na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani.
Kuna vyakula ambavyo Mungu aliviumba, hao ni wanyama, ili vipokelewe kwa Twende.
shukrani. Na walio na imani,
Walio na imani. Twende.
Wenye kuijua hiyo kweli.
Soma.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu
Kwa hivyo Paulo anasema kila kiumbe cha Mungu kama
ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa,
hakuna cha kukataliwa hapo sasa kuna kitu kinaitwa condition, eh?
kama
Condition. Hakuna cha kukataliwa kama
kikipokewa kwa shukrani.
Kwa nini?
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kwa kuwa Lazima itakaswe na vitu ngapi?
Viwili.
Gani inatangulia kutakasa hiyo chakula?
Neno la Mungu, Uombe.
Kisha baadaye ufanyeje? Kama neno halijatakasa haufai kuombea. Hebu mpatie. Kama neno haijakubali hatufai kuombea. Maana kinafaa kupokelewa kwa shukrani na wale walioamini, kama kimetakaswa kwa neno na kwa maombi. Sio kwa maombi na kwa neno. Maombi haitangulii. Lazima neno ikubali hiyo kiumbe.
You getting the point? Sasa ukiangalia mnyama kama nguruwe, neno imetakasa?
Hapana.
Hapana. Na ngamia, sungura, bata.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa hivyo hatuwezi kuombea. Hata ukiingia kwa hoteli uone mtu anaitisha bata, asiombe. Yeye akule tu aende zake. Hilo Biblia inasema. Maana Mungu hayuko hapo. Unaona eh? Bwana asifiwe, lakini umeelewa eh? Kwa sababu hao wagonjwa, mfano ngamia, umewahi kuona ngamia hutoa jasho? A camel does not sweat, eh?
Yes.
Hiyo nyama yote ni chafu. Maana Mungu ameumba wanyama na wanadamu watoe uchafu through the skin, eh? Sasa ngamia atoe jasho, hiyo nyama yote ni chafu, hata maziwa ni chafu. Wewe enda Northeastern uone vile Waislamu wana magonjwa ile yanawapiga huko. We. Niko na mwingine tunafanya kazi ofisi, tumbo hii tayari amekatwa, ameshonwa. Na ndani ameshonwa. Kuna maziwa, kuna vyakula vingine vinaleta laana kwa mwanadamu. Haikufaidi, inaleta magonjwa. Hata kama Mungu aliumba wanyama wote, lakini Mungu alisema hii ni chakula na hii si chakula. Mpatie uone. Neno imetakasa gani? 11:4 Walawi, neno imetakasa vyakula gani?
Inasema
Walawi 11 anza mstari wa 4.
pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Pamoja na hayo hamtawakula moja, ngamia usimkule. Ehe, twende soma.
Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ehe, twende tatu, soma.
Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ehe, soma. Twende.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Ehe, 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 Katika Biblia Agano la Kale kuna sheria mingi. Kuna amri 10 za Mungu, kuna sheria ambazo Musa aliandika nyingi tu, na kuna amri za Mungu za afya. Kuna amri mara ngapi? Kati ya hizi sheria tatu, kuna mbili ziko mpaka leo. Amri za Mungu zimebaki na sheria za afya ziko. Si wana wa Israeli walikuwa wagonjwa? Si hata sisi ni wagonjwa?
Naam.
Hizo sheria za Mungu za afya bado ziko. Tukitii tutakuwa wazima, tukikosa kuzitii tutagonjeka. They still remain the same. Kama watu wangetii sheria za Mungu za afya, hakuna hospitali zingejengwa kwa haraka zipatie watu faida. Hakuna hata moja. Hakuna. Naomba patie mic. Dada, umeelewa?
Nimekuelewa.
Barikiwa sana. Unaona watu wanakunywa mpaka majani chai na kahawa. Wewe unakunywaga hizo? Hapana, usikunywe. Maana it's the high source of blood pressure kama saa hii. Tena mtu anakunywa majani chai na kahawa na yule anavuta sigara, usichekelee mtu wa sigara. Mko gari moja, ni vile mko viti tofauti. Dereva ni yule yule tu. Ni vile wewe uko front seat na unaangalia mtu wa sigara nyuma unamcheka, mko gari moja kabisa. Maana daktari sasa hivi wakiweka kambi hapa waanze kutupima blood pressure, nyinyi wote mko nayo. Si mnanielewa? Si iko sawa? Kwa hivyo afya yetu, dada, Mungu akubariki sana. Nikuulize swali moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umebatizwa ndani ya maji mengi eh?
Amen. Eh.
Kabisa? Kabisa?
Eh.
Asante. Na wewe unaamini kuna amri ya 4 inasema, amri ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ehe.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wewe unachonga sanamu?
Hapana.
Hata mimi sichongi.
Mimi ni Mwislamu.
Asante. Basi patie mwingine, barikiwa sana. Haya, nani mwingine yako na swali? Haya, mpatie huyo brother. Hujambo?
Sijambo.
Wewe Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Frank Onyango. Nampenda Yesu sana. Sana sana. Wewe?
Hata mimi nampenda Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Stephen.
Asante.
Yeah.
Unaweza kuwa na swali gani katika maandiko ama yale ambayo tumefundisha mpaka sasa?
Naweza kuwa na swali kwa maandiko. Ulifunza ya kwamba mwanadamu amekiuka amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Mungu amemsukumia magonjwa.
Kabisa yamekuwa mengi.
Yeah.
Ukanakili aya fulani katika kitabu cha Isaya, ingawaje siwezi kumbuka.
24 aya 4.
Kwa hivyo mimi nauliza hivi,
Aya, unaulizaje?
sio magonjwa peke yake, bali hata laana. Mungu amemsukumia malaana
Mungu ameachilia.
kwa mwanadamu.
Zinakumba wanadamu. Unaona mtu anaweka biashara haifanikiwi. Unaona yani watu wameteseka sana ukiangalia.
Sasa swali langu ni hili, baada ya gharika Noa ambaye Nuhu ambaye alikuwa amepata kibali machoni kwa Mwenyezi Mungu ndiye alisurvive peke yake katika
Ehe. Na familia yake.
Sasa huyu Nuhu baada ya maji kwenda chini, yeye akatoka nje na familia yake akatengeneza mvinyo akakunywa, alafu akawa uchi.
Mvinyo.
Siku moja kama amelewa, mtoto yake mmoja akamcheka kama yeye amelewa, alafu wengine wawili wakamfunika.
Kabisa akalala na
Sasa ikiwa yeye ndiye alikuwa amepata kibali machoni kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwaje tena akatengeneza kitu ambacho kinaleta laana kwa mtoto yake?
Haya, ni kwa sababu hii mpatie usikie. Wakorinto wa kwanza 11 aya 12.
11:12. Haya. Inasema hivi,
Ama ni wa pili, soma tusikie.
maana kama mwanamke
Ehe. Ni wa pili. Unajua hata kama alipata kibali, hata sisi tumepata kibali machoni pa Mungu tuhubiri. Aya, soma usikie.
inasema lakini nifanyalo
Lakini mwalimu, wa Korinto
wa pili
wapi ile inazungumzia 10:1 inazungumzia Israeli walibatizwa, Wakorinto wa kwanza. Ni 10:12 ndio nilikuwa nataka. Samahani sana. Wakorinto wa kwanza 10:12.
12. Kwa hiyo anayejidhani kuwa amesimama na angalia asianguke.
Kwa hiyo sasa mpatie usikie. Hata kama alipata kibali haikumaanisha hawezi kuanguka, maana shetani si yupo.
Ndio.
Kwa hiyo alijaribiwa akaanguka.
Aha.
Na hiyo tukio imerekodiwa ndani ya Biblia kutufundisha sisi. Mpatie usikie. Warumi 15 aya yake ni ya 4. Ama hapo hapo Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 13. Hapo hapo tu.
10:13.
Hakujiangalia ndio unaona alianguka. Iliwekwa hapo hiyo story ili tufundishwe, tujifundishe. Soma.
Jaribu alikuwapata ninyi,
Mwalimu, aya 11 inasema mambo hayo.
basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi
Mambo hayo kwa twende. Hayo mambo katika maandiko hayo, hizo vitu tunasoma hizo, yameandikwa ili kutuonya sisi na twende.
tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhani kuwa amesimama na angalia asianguke.
Na unaona, hebu mpatie mic. Kwa hivyo hatukatai Nuhu alitengeneza pombe akakunywa, ni vile he was not watchful.
Yeah.
Alidhania Mungu amemkubali kabisa, sasa hawezi kuanguka. Ndio unaona aliingia kwa jaribu tu. Na hiyo imeandikwa ndio sisi tujifundishe, tusikunywe.
Na alijuaje huyo mtoto mmoja alimcheka ile hali alikuwa amelewa?
Si aliambiwa na ndugu zake. Nuhu alikuwa na vijana watatu, Shem, Ham na Jafeth. Hamu alimwangalia akiwa uchi. Shem na Jafeth hawakumuona. Ni kama mimi nina vijana watatu. Kama mimi nitalewa nicheke, nianze kufanya fanya vitu vyangu. Kijana yangu aanze kuniangalia akicheka akiambia wengine. Wakati nitakuja akili mzuri, wale wengine kama ni wa kweli watakuja, "Daddy, unajua ulipokuwa unalewa nani alikuwa na hivyo ndio ilikuwa."
Sawa, swali lingine.
Swali gani?
Ikiwa nyinyi wa SDA mnasema ya kwamba sabato halisi ya Mwenyezi Mungu ni Jumamosi kwa mujibu wa andiko.
Biblia ndio inasema. Ehe.
Je, Yesu akija saa hii watu wote ambao ni wa dhehebu la wa SDA wanaweza enda mbinguni?
Hapana, kwa sababu kuna magugu na ngano hapo. Yesu alisema magugu na ngano inamea pamoja. Hapo hapo kwa kanisa la Mungu kuna, hebu mpatie usikie. Na hatuwezi kuwatoa. Unajua hatuwezi kuwatoa. Hakuna kanisa la Mungu haliwezi kuwa na watu watakatifu peke yake, haiwezekani.
Ni kanisa la kweli, lakini haina watu watakatifu peke yake, haiwezekani. 13 Mathayo. Hata wale wanakuja tunawaambia hiyo in advance. Utakutana na watu hapo utashangaa. Hii kitu imetoka kabila gani hii? Mathayo 13 mwalimu wangu 6 inasema
13:6. Najua
Usome 6, soma mstari wa 20 tuone.
20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno.
Baada ya Yesu kusema hiyo parable, Matthew chapter 13. Aya ni ya ngapi? Aya ni ya ndio hii. Soma verse
Jina.
Wapi? Umesoma?
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Soma. Endelea.
Kila mtu alisikia neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Sio hiyo mwalimu, the parable. Matthew chapter 13. Akizungumzia, wacha niipate kwa haraka, ndio hii. Haya, fungua Matthew alafu tusaidiwe ni tuweke kitambaa tafadhali.
Tuanze 4 mwalimu ama?
Mwalimu wangu soma verse 24 na 25. Tusome 24.
24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema.
Yesu akasema, Njema. Kwanza amepanda mbegu Twende.
njema. Katika konde lake.
Huyo ni Yesu, konde lake ni kanisa lake, analeta mbegu nzuri Yesu. Twende.
Lakini watu walipolala,
watu walipopumzika wakalala, Adui anakuja
akaja adui yake. akapanda magugu katikati ya ngano. Akaenda zake.
Kuna magugu na ngano zote zimekuwa pale. Kisha
baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu, yakaonekana na magugu.
Magugu pia yanaonekana hapo. Twende.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana,
Wakaenda kumwambia Bwana Yesu,
hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Si tulikuwa tunahubiri tunaleta watu wazuri peke yao ndani ya kanisa lako?
Limepata wapi basi magugu?
Hai, magugu nayo imetokea wapi?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Twende.
Watumwa wakamwambia, Basi
Angalia vile wanasema. na sisi hatuwezi kusema hivyo, maana wale watumwa wanasema basi
wataka twende tukayakusanye? Akasema la.
Na nyinyi simufukuze hao wanafanya vibaya kwa kanisa, simuwafukuze.
La, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Msifanye hivyo. Ukifukuza wale unaona ni wabaya, hata wale wazuri waliokuwa na imani thabiti wanaweza kukufa moyo waende.
Viacheni vyote vikue,
Waacheni wote wakue,
hata wakati wa mavuno.
Kuna yule anakuja kuwashughulikia. Kwa hiyo hata Waadventista wa Sabato humu humu ndani kuna magugu na kuna ngano. Hebu mpatie. Hiyo ndio imefanya uweze kuamini Sabato.
Nimeamini.
Umeamini eh?
Yeah.
Wewe ni Mwadventista wa Sabato?
Mimi ni Friends. Quaker.
Oh, Friends eh?
Yeah.
Umebatizwa?
Ndio.
Kwa njia gani?
Kwa maji mengi.
Friends. Wewe si Friends. Mpatie mtu wa Friends ndio.
Friends la ushago huko sio hapa.
Najua hiyo ushago. Nimehubiri mpaka Bungoma pale stadium. Unatoka wapi wewe?
Natoka hapa Malava hapo.
Malava hapa.
Malava hii ya Kakamega hii.
Ya Kakamega. Friends. Mnaingia kwa maji kabisa na unatoka Friends.
Wanakufahamisha kwa maji Yeah.
kabisa eh? Haya, kama hujadanganya ni sawa. Na nikuulize, isipokuwa tu na Pasaka mnakula gani Pasaka?
Pasaka? Tunakula hii masakramento.
Gani? Imetengenezwa aje? Ni mkate?
Ni mkate.
Ya duka?
Ndio.
Haya, mpatie usikie. Mathayo 26. 26:17 Mathayo.
Inasema 26:17.
Sijui inasemaje?
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu.
Ati siku ya kwanza ya mikate gani?
Isiyotiwa chachu.
Chachu ni nini kwa lugha nyingine?
Yeast.
Yeast kwa lugha nyingine inaitwaje? Kwa lugha nyingine ya kawaida watu wanajua inaitwaje?
Baking powder.
Mpatie. Hiyo mkate mnakulanga iko na baking powder.
Ndio.
Unajua na si mkate inafaa kusimamia mwili wa Yesu.
Ndio.
Unajua baking powder inasimamia nini kwa Biblia?
Sasa hiyo inasimamia kasumba za Mafarisayo.
Ama dhambi eh? Dhambi eh?
Lakini sasa hiyo maana ni chakula.
Ngoja. Ngoja. Si inasimamia dhambi. Nikuulize, mwili wa Yesu ulikuwa na dhambi?
Hapana.
Kwa nini Mungu mnakula mkate ambayo iko na yeast?
Kwa sababu tunaelewa Yesu alikuwa anafunza hiyo parable kama parable.
Parable.
Sio ya kwamba kama alivyofunza ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu. Zingine zikaanguka kwa mamba.
Hata Pasaka ni parable eh?
Pasaka si parable.
Au okay. Tunafaa kula mkate gani basi?
Mkate unleavened.
Na hiyo ya duka iko na leaven.
So kuna zingine zenye hazina leaven kama hii ya brown.
Kwa hiyo we nyinyi mnaenda kununua Pasaka eh?
Ndio.
Haya, mpatie usikie. Rudia 26:17.
Inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
Ya nini? Twende. Ehe. Nini? Ati? Ehe. Ehe. Kwa hivyo wanafunzi walifanyeje?
Waliandaa Pasaka,
Na Pasaka inafanyweje?
inaandaliwa, hainunuliwi.
Haifanyweje? Mpatie. Kwa nini nyinyi mnanunua? Na kanisa iko na nguvu, iko na authority ya mbingu. Unajua kanisa inafaa kuandaa Pasaka, wanaandaa.
Sasa wale wakale walikuwa wakifanya hivyo, ndio tumepata wakifanya hivyo.
Oh. Okay.
Yeah.
Na ile kitu mnakunywaga inakuwa ni nini yenye mnakunywa?
Hiyo tunaweza kunywa hata maji tu.
Maji eh? Mpatie usikie. 4:17 Methali.
Hii ya maji ni mpya, nimesikia leo.
Hata mimi. Methali 4:17. Kuna watu walionekana wakifanya kitu. Mwalimu, soma maandiko.
4:17.
Twende.
Maana wao
Maana kama huyu amekaa kando yako, twende.
hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri.
Na nini? Haya, mpatie. Unajua ndugu yangu, kuna mkate wa uovu na divai ya jeuri, yani watu wanajifanya jifanya wako na ujeuri wakikunywa eh? Sawa eh? Ya Biblia ni gani? Ndio usipatikane kwa hiyo kikundi.
Sasa utanisomea ya Biblia.
Asante. Ya Biblia mpatie. Unajua malaika, hata malaika hawakula mkate ya chachu. Uliona wale walishuka wakati wa Ibrahimu, walitengenezewa mkate isiyo na Ikiwa malaika hawezi kukula, sisi wa Kristo tukule kwa nini?
Chachu.
Na kesho nazungumzia madhara ya chachu. Wale wanapenda mandazi na mikate, kesho wanawake wengi hawezi hata kuzaa, uzazi umefungwa kwa sababu ya chachu. Kesho wa uwanja huu. Mwalimu, soma andiko Mathayo 26:29.
Mathayo 26.
29.
26, 29.
Alafu hapa unaona unanielewa eh?
Naam.
Soma alafu uje. Haya.
Ile mtumishi atafute meza.
Haya, mtumishi yule tafuta meza huko. Huko nyuma. Lakini
Lakini nawaambieni,
Yesu baada ya kula Pasaka na kunywa akasema ninawaambieni
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu.
nini hiyo? Kwa hivyo kuna mzabibu inatoa uzao wake, maji ya mizabibu.
Ya mizabibu.
Mpatie. Wewe unakunywa maji?
Ndio.
Kwa nini? Na Yesu alikunywa uzao wa mzabibu.
Na kama mzabibu hauko karibu utafanyaje?
Haiko karibu. Haiko.
Kama hauna.
Hauna. Kivipi hauna kivipi? Na mizabibu vile imejaa kila mahali. Ni vile watu wengine husema kama hakuna maji mengi. Umesikia kusema hivyo? Atabatizwa wapi? Si umesikia wakiuliza?
Anauliza tu yani kwa ujinga tu.
Vile wewe unauliza kwa ujinga. Si umeona? Umewahi soma andiko linasema usimjaribu Bwana Mungu wako? Umewahi kusoma?
Ndio.
Haya, mpatie usikie. 6:46 Luka.
6:46.
Luka.
Inasema hivi 6:46.
Inasemaje? Ehe.
Sura ya 5, mwalimu umenielewa. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Nini? Ehe. Mpatie. Wewe unasema Yesu ni Bwana.
Ndio.
Unajua vile Yesu alisema kabla ya kula Pasaka?
Sijui.
Hujui eh?
Yeah.
Enda Yohana 13. Anzia mstari wa 5 tu.
Yohana 13:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha kabla ya kula Pasaka Yesu akatia maji kwa bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
kisha alafu soma,
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
alafu
Huyo akamwambia, Bwana, wewe unitawadha miguu mimi?
Ehe,
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
soma, twende, Twende.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe,
Petro akakataa hata tawadha miguu.
kamwe.
Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Twende.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bali na twende.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu,
Ehe, ha ku hapo Yesu anazungumza kwa mafumbo, nitakwambia saa hii. Twende mwili wote.
bali yu safi mwili wote.
Endelea.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Ehe, ali
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
twende.
Ndiyo maana alisema si nyote mlio safi.
Soma.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu
Yesu alipokwisha kutawadha wanafunzi miguu,
na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyotendea
twende. Alafu nyinyi
ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
muna na kwa nini? Endelea.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Hapo ndio kuna pointi yangu. Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo
imewapasa ninyi wa Kristo vivyo
kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
mpatie. Nyinyi kabla mjakula Pasaka huko conference huwa mnatawadhana miguu.
Hapana.
Kwa nini?
Sasa ni kama hawajui.
Hawajui eh? Si unaona kuna mambo mengi tu. Tunaona lazima tutawadhane miguu. Kwa hiyo na tukule maji ya mizabibu. Nani mwingine anaweza kusoma aende akakae pale? Maji ya mizabibu na tukule mkate usiotiwa chachu. Haya, jambo la mwisho ndio tuweze kuondoka pale. Sawa? Wewe unaamini mambo ya makumbusho huko Friends wanafanya makumbusho ya wafu?
Hapana. Siamini.
Eh?
Siamini mimi.
Wewe. 1 2 eh? Haya, unasemaje?
Siamini mambo ya makumbusho
Na huko wanaendaga makumbusho huko kwa hiyo kanisa?
Hawafanyi.
1 2. Haya, inaongea eh?
Inaongea.
Kwa hivyo huko hawafanyi makumbusho ya wafu kabisa eh?
Hawafanyi makumbusho huko. Ndio.
Wako sawa eh?
Yeah.
Kwa hivyo tunaona wewe na mimi tuko na makanisa mawili. Kama mimi naenda kanisa inaitwa Seventh Day Adventist eh?
Eh.
Na wewe tayari unaenda kanisa inaitwa Friends Quaker sijui.
Ndio.
Wewe unaona Yesu akikuja hapa leo ataingia kanisa gani kati ya hizi zetu mbili?
Hapo utanifunza kwa maana wewe ni mwalimu, sijui.
Haya, mpatie usikie. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akaenda Nazareti, alafu ati twende kama mpatie. Yesu ilikuwa desturi yake kwenda ibada siku gani?
Siku ya Jumamosi.
Sabato eh?
Yeah.
Na huko Friends mnaenda ibada siku gani?
Siku ya Jumapili.
Wewe unaona Yesu akija ataenda ibada siku gani? Sabato eh? Si ni kweli?
Hilo nalo ni ngumu.
Ah, si ngumu. Si ngumu eh? Maana tunafundishana eh?
Yeah.
Si unaona itakuwa tatizo eh? Umekuwa kwa mkutano huu tangu siku gani?
Ndio nimekuja siku ya leo.
Ndio umekuja leo? Kulingana na Biblia Sabato ni siku gani?
Kulingana na Biblia ni Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Ndio.
Na kwa nini wengine wanaenda Jumapili? Jumapili kwa English inaitwaje?
Sunday.
Sunday ni majina mangapi?
Mawili.
Sun ni nini?
Jua.
Na day?
Siku.
Mpatie usikie. Ezekieli 8:16.
Ezekieli 8
16 mwalimu wangu.
inasema
Paza sauti. Maida nilikusikia tano. Soma hiyo.
mtihani sana.
Usijali.
8:16.
Unajua leo tujakunywa juisi ya miwa, imekuwa tulitembea kule sijui inakuwaje. Soma hiyo.
Inasema
hata hivyo yule mama anaweza ambiwa aandae moja, mwalimu, kama mbili hivi.
Ni kweli.
Mtu anaweza enda pale kwa yule mama anatengeneza juisi ya miwa, atengeneze mbili, tunamlipa ziletwe hapa. Haya, soma.
Akanilete mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Wa wapi? Twende.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25
Wapi? Ya wapi? Ezekieli akaonyeshwa watu 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamepatia hekalu ibada ya Mungu kisogo,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Yaani kisogo, ibada ya Mungu iko kwa kisogo, alafu nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Mpatie. Ukiangalia Sunday na Saturday, gani iko mbele na gani iko nyuma?
Saturday iko mbele.
Ati? Gani iko nyuma na gani iko mbele hizo siku mbili?
Sitategemea umeanza kuhesabu kuanzia.
Hapana. Siku ya kwanza ya juma ni siku gani?
Sunday.
Basi inategemea jina. Siku ya saba?
Saturday.
Kwa hiyo gani iko mbele na gani iko nyuma? Unatoka kwa gani ndio unaenda kwa ingine?
Unatoka kwa Sunday ndio unaenda kwa Saturday. Lakini mwalimu, Ngoja,
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, nimekuelewa eh.
Unajua the counting of the days si enzi za Yesu Kristo, hizi siku zenye jinsi tunavyohesabu hawakuwa wanahesabu hivyo.
Walikuwa wanahesabu aje?
Walikuwa wanasema the first day he created A B C D, the second day namna hivi namna hivi. Sasa ikawa Warumi ndio wakaanza kuname hizi days kwamba hii ni Sunday, hii ni Monday, hii Tuesday namna hiyo.
Ni sawa.
Sasa ningependa unifafanulie kinagaubaga the exact first day Ni siku gani?
First day. Wacha tusitumie akili, si Biblia ituonyeshe, itaje. Wacha Biblia itaje, maana tukiingiza
Kwa sababu nikianza kuhesabu from Tuesday, Monday will be the seventh day.
hakuna shida. Kwa hiyo ni sawa.
Nikianza Thursday, Wednesday will be the seventh day.
Hebu kabla hatujasoma nikuulize hivi. Siku ya saba watu wanafaa kufanya nini?
Kuabudu.
Ibada eh? Tuseme mtu ameanza Tuesday, atafika Monday, si ndio?
Eh.
Umewahi ona watu hapa Kitengela wametenga Monday ndio siku yao ya ibada?
Hapana.
Umewahi ona wengine wako na yao Wednesday na Thursday?
Hapana. Hapana. Sasa ni kwa sababu
Subiri. Sijamaliza na kupatia nafasi. Na Friday?
Friday naona Waislamu.
Na Saturday?
Saturday naona wa SDA.
Sunday?
Sunday ni madhehebu ingine.
Kwa nini ni hizo siku tatu peke yake? Kando ya hizo tatu umewahi ona ingine?
Hapana.
Haya, mpatie nikufundishe basi. Kwanza Marko ama Luka 23:54. Mpatie kwanza. Wewe unaamini Yesu alikufa kwa msalaba?
Ndio.
Siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Mpatie basi Biblia ituambie. Mtumishi huyu angesoma huyu, alafu kuje weke slide. Soma wewe. Muonyeshe hizo Biblia mbili kiasi. Soma wewe. Alafu msomaji upaze sauti. Haya Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Salimieni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya. Mungu awabariki sana. Mtatuia radhi sana. Jana tulitangaza tunaenda. Tumefika pale tukakuta changamoto mbili tatu. Tukasema wacha turudi kwenye viwanja ili Mungu akijalia, ama si iko sawa? Iko sawa eh? Haya, mnaweza waelezea wengine ambao hawajafika, kesho tuko kwa mkutano. Haya. Soma Luka 23:54.
Biblia inasema
52 kwanza inasemaje?
52. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Huyo ni Yusufu wa Arimathea, alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu.
Alafu
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
kisha alafu Twende.
Na siku ile,
Na hiyo siku Yesu amelazwa kwa kaburi,
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa ni siku ya maandalio,
na Sabato ikaanza kuingia.
Achukua Biblia nyingine ya kisasa tuone hapo hapo 54.
Luka 54.
Luka 23:54. Luka 23:54.
Haya, tunaweka kitambaa, unaweza zunguka pale. Leo watu si wengi, kujeni hivi. Tunataka kuona Revelation chapter mwalimu wangu ile itakuja kwa kichwa. Njooni upande huu. Zungukeni ama mnaoneaga hapo eh? Nataka kuingia kwenye mafundisho hii. Kwa hivyo unaweza songa hivi. Haya.
Inasema
Luka 23:54.
54.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ehe.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Siku hiyo Yesu amezikwa, ilikuwa Ijumaa, Ehe. Ukitoka Ijumaa, Biblia inasema Sabato ilikuwa inaanza. Mwalimu wangu mpatie. Ukitoka Friday huwa tunaenda siku gani?
Tunaenda Saturday.
Kwa hivyo Sabato ni siku gani?
Saturday.
Unaona Sunday si Sabato eh?
Eh?
Tukubaliane sawa eh? Sasa kama Sunday sio Sabato, unajua ni nani alianzisha ibada ya Sunday dunia hii?
Sijui sasa hapo ndio ningependa unifafanulie.
Alafu nitakupatia zawadi eh?
Kwa sababu watu wengi wanaenda Sunday.
Hebu toa hapa DVD. Mzee uko na DVD, record DVD kwako ya kuona.
Ah, sina DVD.
Hauna eh?
Eh.
Ama nitakupatia zawadi ya kitabu, unaweza kusoma eh?
Ndio.
Ikusaidie.
Yeah.
Hiyo nitakupatia free of charge maana hujakuwa kwa lakini wiki mbili bado tuko hapa, hii wiki na hiyo ingine.
Sawa.
Tutafundisha. Kanisa Katoliki wanaitwa Roman Catholic.
Eh.
Mungu alitabiri watakuja kubadilisha amri mbili mwaka wa 321 AD.
Eh.
System hiyo ya Kiroma ilipoinuka wakabadilisha mambo mengi tu. Baadhi ya mambo waliyobadilisha, mwalimu wangu, weka historia. Weka historia wapi? Kama nchi ya bila leo atakupiga misa. Sigoje. Soma Danieli 7:25, mpatie usikie. Mungu alitabiri. Danieli 7:25, tumeanza Ufunuo sura ya kwanza katika viwanja, tutakuwa tunakula polepole. Revelation chapter 1 ndio tunaanza saa hii. Tunataka kusoma historia ya makanisa saba. Historia ya makanisa saba. Alafu pia ufungue kitabu mdogo uweke standby. Haya, soma.
Inasema, naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Serikali hii ya mpinga Kristo itanena maneno kinyume chake Mungu wa juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ehe. Kwa hivyo ataazimia, yani atafikiria abadilishe majira, masaa. Hiyo wazungushe kitu clear. Na sheria za Mungu. Na amri ya kwanza waliobadilisha ni amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hapo kuna catechisms nyingi tu. Tuko na catechism nyingi tu hapo. Ukiangalia ndani ya catechism amri ya pili hakuna. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Hiyo amri hakuna pale. Unaona eh?
Ndio.
Na amri nyingine waliobadilisha ni amri ya nne, the fourth commandment. The fourth commandment inasema Exodus chapter 20 verse 8, ikumbuke siku ya Sabato itakaa.
Sakasa.
Si unaona kati ya amri 10 wali affect amri ya pili na ya nne. 2 4 2 4. Ndugu yangu, 2 plus 4 ni ngapi?
Yes. 6.
6 eh?
Yeah.
Sasa angalia, saa hii ikifika saa 1 saa hii jioni eh? Ile mshale ndogo ya saa imelenga namba ngapi?
Namba 1.
Saa 1 jioni imelenga namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7. Na ikiingia saa 2 jioni
Italenga namba 8.
namba 8.
Yeah.
Na ikiingia saa 3, tunasema saa 3 imelenga namba ngapi?
Namba 9.
Sasa tufanye hesabu rahisi. Maana Biblia inasema atabadilisha sheria na majira si ni masaa.
Majira. Yeah.
Sasa alipobadilisha amri, si alileta mpaka kwa saa na majira akabadilisha masaa, watu wakakuwa confused jinsi ya kuhesabu siku za Mungu. Ukichukua 7 minus 1 inabaki ngapi?
6.
Na ukichukua 8 minus 2 inabaki ngapi?
6.
Na ukichukua 9 minus 3 inabaki ngapi?
6.
Unaweza enda hivyo mpaka ufike katikati. Unaona?
Yeah.
Wakawekea watu mpaka kwa saa, wakadanganya watu ya kwamba sasa hii saba ni yomo. Saa hii watu wengi wanasema siku ya saba ni Sunday kwa kutokujua. Wanasema 7 is equals to 1. Na kuna mama hapa anauzaga makaa shilingi 70 hapa. Enda hapo akuwekee makaa 70 alafu mpatie 10 bob. Umwambie Mungu akubariki sana. Atakubali?
Hawezi kubali.
Hawezi kubali, lakini Wakristo duniani na sisi wote Tulikubali hii system ndio ilibadilisha mambo, ikabadilisha, na Mungu alituonya. Mungu alituonya zamani, akasema tokeni. Watu wasome maandiko, waelewe Biblia, waelewe ukweli na wataweza kufaidika. Umeona?
Yeah.
Kwa hivyo niko na kazawadi kidogo nitakupa, lakini saa hii usiende, ama uko na haraka?
Siendi sasa.
Kaa tufundishe kwanza. Mwalimu wangu, wapi zawadi huyu tutampatia hii. Wakati mwingine tunaamua kwenda hasara ili watu waingie katika. Njoo, njoo mzee, mpatie na mic. Mzee njoo, waachilie tu hapo, hakuna mtu ataenda na mali yako kuja. Mzee wewe umekuja leo mara ya kwanza. Tumehubiri hapa wiki mbili. Hii ni wiki ya tatu inaisha na tutakuwa na wiki ya nne next week. Kwa hivyo mimi nakukabidhi zawadi hii, usome vizuri, Mungu akusaidie. Inaitwa Pambano Kuu, Great Controversy. Ilianza mbinguni na shetani mpaka akatupwa, ndiyo tumejipata ndani yake, na inaenda kwa Revelation. Revelation watu hawasomi kwa sababu hawaelewi Great Controversy. Kwa hivyo hiyo ni zawadi nimekupatia.